Ndio kilio chetu, kazi iendelee. Mei Mosi 2022, mshahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndio kilio chetu, kazi iendelee. Shirika la Mawasiliano Tanzania, ubunifu na uaminifu, kazi ni kwa maslahi na mishahara bora, kazi iendelee. Rudi nyumbani kumenoga.
Maandamano yakipita hapa yazunguke uwanja.
Au ni shirika la posta. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mei Mosi 2022, mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndiyo kilio chetu, kazi iendelee, mshikamano daima. Ofisi ya RC hoye! Nyinyi ndio mgeni rasmi bwana, lazima mchangamke. Magari sasa yanaanza kupita, hiyo ni ambulance, gari la wagonjwa hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni gari ya wagonjwa kutoka Nyamagana District Hospital Mwanza.
Wafanyakazi, hali iliyoibua kauli mbiu ya maadhimisho ya Mei Mosi 2022 ambayo ni mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi, ndiyo kilio chetu kikubwa. Kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kauli mbiu hii sisi wafanyakazi wa mkoa wa Mwanza tukiwa ni sehemu tu ya wafanyakazi wa nchi hii, tumekuwa na uvumilivu na subira kubwa katika nyakati zote za kudai nyongeza mishahara bila mafanikio. Hivyo kwa ahadi ya Rais aliyotoa mwaka jana 2021 wakati ya kilele cha maadhimisho ya Mei Mosi kitaifa aliyofanyia hapa jijini Mwanza, tunaamini kuwa mwaka huu tutasikilizwa kilio chetu cha muda mrefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu sherehe ya Mei Mosi mkoa zinafanyika hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, na wenyeji wa sherehe hizi kimkoa ni halmashauri ya jiji la Mwanza chini ya uratibu wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyodokezwa hapo juu, kauli mbiu ya mwezi huu ni wazi kuwa serikali itaboresha maslahi bora na hali bora za kazi kwa wafanyakazi wa sekta zote, yaani umma na binafsi. Ni wazi kuwa tija itaonekana maeneo ya kazi kwa kuwa wafanyakazi watakuwa na morali katika kazi na utendaji wao utaimarika. Mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndiyo kilio chetu kikubwa, kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni dhahiri kauli mbiu hii imegusa mioyo ya wafanyakazi, na hivyo tunaamini maslahi stahiki za wafanyakazi zitaboreshwa kwa kuongeza mishahara, kulipa madeni ya muda mrefu ya mishahara na yasiyokuwa ya mishahara, kuboresha kima cha chini cha mshahara kwa watumishi sekta binafsi na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyo msingi, siku hii muhimu ya Mei Mosi tunatumia siku hii kuwasilisha changamoto mbalimbali zinazotukabili sisi wafanyakazi, ili serikali yetu tunayoiamini kuwa ni sikivu iweze kuzifanyia kazi kwa maslahi mapana ya wafanyakazi na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyakazi wana changamoto ya viwango vidogo vya mishahara. Ni dhahiri kuwa kima cha chini cha mshahara kwa mtumishi wa umma na wale wa sekta binafsi kwa sasa kiko chini na kupelekea mishahara kuwa midogo isiyoendana na hali ngumu ya maisha katika soko. Hali ngumu ya maisha kwa wafanyakazi imesababisha dhahiri kabisa msongo wa mawazo kwa mfanyakazi mmoja mmoja na kwa jamii kwa ujumla, ambayo kwayo hutegemea kipato cha mfanyakazi. Aidha, hali hii ngumu ya maisha imesababisha pia kushuka kwa morali wa kazi mahali pa kazi.
Duniani kote wafanyakazi ni nguzo muhimu ya maendeleo. Hakuna taifa lolote duniani ambalo limewekeza kuendelea bila kutegemea wafanyakazi wake. Hapa mkoani wafanyakazi wanaendelea kutoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya taifa letu. Nitumie fursa hii kuwapongeza wafanyakazi wote wa mkoa wa Mwanza kwa kazi nzuri na kubwa wanayoifanya kwa maendeleo ya taifa letu. Ninyi ndio mmejenga miundombinu mbalimbali tunayoitumia hivi sasa. Ninyi ndio mnahakikisha Watanzania wanapata huduma bora kwenye sekta zote ikiwemo nishati, madini, kilimo, elimu, maji, ujenzi, utawala, viwanda, biashara na afya. Ndugu mwenyekiti wa TUCTA mkoa wa Mwanza na ndugu wafanyakazi, kauli mbiu ya sherehe za Mei Mosi kwa mwaka huu wa 2022 Isemayo mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndiyo kilio chetu kikubwa, kazi iendelee. Kauli mbiu hii ni mwafaka kabisa na wakati tulionao sasa, ikionyesha hatua stahiki ambazo serikali ya awamu ya sita imechukua katika kuhakikisha wafanyakazi wanapata maslahi bora. Kama nilivyoeleza hapo juu kwenye hotuba yangu, mambo ambayo serikali ya awamu ya sita imeyafanya kwenye mkoa wetu wa Mwanza, ikiwa ni utekelezaji wa maslahi bora kama nilivyoeleza yote, nitarudia kwa ufupi sana, ikiwa ni malimbikizo ya mishahara yameongezwa yenye jumla ya shilingi bilioni 5.2 yaliyolipwa, lakini madai ya watumishi yasiyo ya mshahara ambayo nimetaja hapo juu kwa makadirio ya kiasi cha shilingi bilioni 3.37 yaliyolipwa, lakini watumishi 12,995 wa kada mbalimbali wamepandishwa madaraja, yaani vyeo, lakini pia mikopo ya watumishi isiyokuwa na riba kabisa yenye thamani ya shilingi bilioni 2.9, lakini uboreshaji pia wa mazingira ya kufundishia, kutolea huduma za afya.
Nani amemkamata?
Refari muone aliyekamata wa kwanza.
Mtamua kuku wa kwanza aliyekamata. Naomba kisu tumchinjie kabisa, au tunaanza upya?
Acha kaka, mwache. Kweli haijapata kutokea.
Kuku. Wow,
Raha sana.
safi sana. 8, 9, 10.
Dauta sio wa kawaida.
Makofi, makofi, makofi. Safi sana.
Kadogori ni wafanyakazi pia wa viwanda na makampuni binafsi, lakini wanapatikana Kirumba kwa anayewahitaji.